Yes, yo, e bana, uko fresh, uko poa kinoma noma, kwa sababu unatusikiliza sasa hivi kupitia YouTube ya Uni Media, lakini pia Instagram tunapatikana kama Uni Media TZ. Sasa kwenye story ambazo zina take over kwenye social network, story ya leo inahusiana na Harmonize pamoja na Juma Lokole. Inaonekana kama hawa bwana kama wanaibiana mke hivi, kwa sababu juzi tu Harmonize alikuwa kwenye kituo fulani hivi cha televisheni, lakini baada ya hapo inasemekana kuna maneno fulani aliyazungumza kuhusiana na trending ya Zuchu, lakini pia uwepo wa Ibra kwenye record label ya Konde Music Worldwide na kusainiwa kwa Zuchu pale WCB Wasafi. Sasa utata unakuja pale ambapo tunaona wote wameachia EP, lakini pia kila mmoja anaanza kuachia video zake. Zuchu sasa hivi video zake zishafika mtaani. Sasa kazi kubwa ikaja kwa Ibra ambaye sasa hivi ndo ngoma zake zinaanza kusambaa mtaani na watu wengi sana walikuwa bado hawajamtambua na hawajamuelewa. Sasa kutokana na interview ambayo aliifanya Harmonize, Juma Lokole ameweza kutia maneno pale na kuzungumza kwake, kwa sababu inasemekana kwamba Harmonize alizungumza mbaya sana kuhusiana na Juma Lokole, na Juma Lokole unamjua, akishaguswa tu basi hawezi kubaki nalo, lazima aliache litoke. Sasa ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram leo, baada ya kutambulisha kwa nyimbo mpya ya Zuchu ambayo inaitwa Nisamee, na of course baada ya kutambulisha video ameonekana ameposti video ya hiyo nyimbo ya Zuchu ambayo ameandika caption fulani hivi ambayo imeonyesha kabisa ni beef la dhahiri shairi. Yeye na Harmonize hawawezi kuwa sawa na hawawezi kukaa kitu kimoja wakazungumza ama akaongea lolote. Sasa Juma Lokole ameandika kama ifuatavyo, mimi nitakusomea kama alivyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course ameandika bonge moja la caption. Twende saa wewe mzee Small Harmonize, kuja uone walikuwa wakufanya video kali, kijibeba wewe. Jana nasikia umeninanga, nimekuacha kwa kuwa na kujua ulitaka ni boost kijimbo chako mchwara. Yaani wewe hata official Zuchu anakuacha very soon. Tulia hapo hapo na bleach zako kama mcheza show wa Defao. Wewe mwenyewe nyota yako ya kaniki kama yangu, ukamsimamia msanii utaweza? Aya, iga na hii tukuongelee sasa. Si unafanya kusudi Insta ikuongelee. Sasa Juma Lokole akawa ameishia hapa, lakini pia akamaliza akaandika Nisamee ni nyimbo kali, kama umemkosea bebi wako basi ukisikia atakurudia, kutoka kwa mrembo Zuchu. Sasa story ambazo zipo ni kwa nini Harmonize bado anaendelea kuwagusagusa wale watu ambao zamani walikuwa familia yake, lakini sasa hivi hawapo naye kwenye familia moja, yani kila mmoja anafanya kazi kivyake vyake, Konde Music Worldwide, lakini pia huku WCB. Sasa Juma Lokole kama kawaida yake, yani ukimgusa basi naye anafunguka. Sasa ameacha kuzuia hizi hisia zake na ameamua kumchana Harmonize moja kwa moja, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka na kuandika hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone wananzengo, je, Harmonize atajibu ama itakuwaje? Bifu la biashara inaendelea. Mimi sipo, let's stay tuned kwenye YouTube at Uni Media, lakini pia Instagram kiandika Uni Media TZ. Tunapatikana vyema kabisa. This is how we do.